Lakini msione kuwa labda kama ninawafundisha kazi. Kama kuua mmeshaua sana. Kwa nini msiende mkachukua mwili mochwari afu mkaupeleka eneo la tukio?
Lakini pia hilo swala kwenda kuchukua maiti mochwari, huoni kama itakuwa ni tatizo lingine? Kumbuka yule tayari kashafanywa vipimo na maiti inatambulika. Hii kesi yako itakuwa haina mantiki kabisa bosi. Cha kufanya hapa ni bora tukaua kabisa ili kesi yako iwe na mantiki, kuliko tukaenda tukachukua mwili mochwari, una vipimo na unajulikana. Kesi yako kikweli bosi haitaenda vizuri. Unaonaje hili?
Ndio maana nilisema sipendi kuwafundisha kazi. Kwa hiyo kama italeta mantiki basi nyinyi mnaweza mkafanya, lakini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa.
Nadhani mnanifahamu.
Hilo bosi, ondoa shaka kabisa. Sisi tunafanya kazi kadri unavyotuelekeza wewe. Kwa sisi tunakusikiliza wewe. Na vipi kuhusiana na ile issue ambayo tulikuelekeza, uliweza kutimiza?
Leo na plani yangu nyingine.
Da Loveness. Ona uishiwe mambo kila siku plani plani. Nakusikiliza plani gani?
Naomba kwanza Serengeti Lager.
Serengeti Lager.
Usiifungue.
Okay. Okay, hii hapa.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Usije ukaenda tofauti na maelekezo yangu.
Okay.
Unakiona hiki kinywaji?
Ya, nakiona.
Nataka ukifungue. Kuna vitu vyangu nitaweka. Then kama baada ya dakika 10 hivi kuna mtu wangu atakuja hapa. Nitakuita ulete. Nikikuita leta kinywaji, naomba ulete hiki hiki. Ila tu nataka utumie akili. Sio, unanielewa?
Loveness, hebu subiri kwanza. Unajua mimi nakujua vizuri fika kwamba vitu vyako mambo yako ni hatarishi haya. Naomba usije ukanileta matatizo ukaniharibia kazi. Sawa?
Wasiwasi wako nini wewe? Kwani hii ni issue ya kwanza?
Sio ya kwanza.
Sasa kinachokupa pressure kitu gani? Au hutaki hela?
Okay, fine. Nakusikiliza.
Alafu kingine, deal la leo likitiki, sio kama ninavyokupaga leo inakuwa mara mbili yake. Nataka utumie akili, maana mtu anayekuja leo yuko makini sana. Yaani nikikuita tu, naomba uje na kinywaji hiki. Then ukishafika, fanya kila linalowezekana wakati unaifungua. Asigundue chochote kama ibia ilikuwa imeshafunguliwa tayari. Yaani asijue kabisa mbona haina gesi. Yaani asishtukie chochote, sijui unanielewa. Fanya kila linalowezekana hapa.
Basi sawa, nimekuelewa, ila swala la mpunga usije tukazinguana, sawa?
Kwani nimeshawahi kukuzingua?
Okay, fine.
Zingatia nilokuambia, kuwa makini hapa.
Halo? Yaani wewe umetengeneza uadui na mimi. Sasa usitake nianze kubadilika kama simba. Na ukileta utani naweza nikakupoteza wewe pamoja na familia yako. Nina nguvu za kukuua kwa sababu pia nina hela. Nakupa huu mwezi. Kabla hujafanya kazi yangu nitakupoteza maisha. I kill you.
Okay. Kama tutimiza hilo basi haina tatizo.
Na simu ambayo tutaiacha kwa mtuhumiwa unayo?
Ya, ipo.
Hakikisha hakuna anayeishika.
Nadhani mnanifahamu.
Ya, tunakuelewa sana.
Sina mbambamba kwenye swala la mpunga. Basi mnaweza kwenda kujiandaa kwa ajili ya ili jukumu lililokuwa mbele yenu.
Basi sawa, shatupa kazi, kila kitu asubiria majibu.
Sawa.
Kelvin, karibu.
Na muda mchache sana wa kuzungumza na wewe hapa, kwa hiyo ungeongea haraka haraka nikaondoka.
Hata kama tuna ugomvi kiasi gani, lakini busara ni muhimu sana.
Oh, kwa hiyo nimefanya kosa kuja hapa, sijatumia busara, si ndio?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Umemaanisha nini?
Kuwa mpole basi, nahitaji kuzungumza na wewe.
Mimi nafikiria kinanileta hicho maongezi mengi, naomba uzungumze pointi niweze kuondoka.
Okay, sawa. Kabla tujaendelea na mada ambayo nimekuitia. Kaka, naomba Serengeti Lager ya moto.
Naam dada. Sawa, imefika.
Kelvin, kwani wewe hujawahi kumkosea mtu yoyote kwenye maisha yako?
Kwa hiyo tumekuja kujadili kuhusu makosa yangu ama?
Karibuni jamani.
Asante.
Lakini mimi sijaagiza kinywaji.
Sawa, hujaagiza, lakini najua ni mpenzi wa Serengeti. Kwani kuna ubaya nikikuagizia?
Okay, ongea ulichonitia.
Sawa, huku tunaendelea kunywa basi.
Nafikiri kama ningekuwa nahitaji kinywaji ningeweza kunywa hata ofisini kwangu ama nyumbani kwangu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza nini ulichoniitia. Afu hayo mengine yatafuata kama nitahitaji, lakini maana sio lazima.
Okay, sawa. Kelvin, unajua tangia nichangane nawe kwa kipindi kifupi nashindwa kabisa kuendesha maisha yangu.
Ehe.
Mbona nicheka?
Nimefurahi kusikia hivyo.
Yaani imekuwa kama mkosi wewe kuondoka kwenye maisha yangu. Please, naomba tufunike yaliyopita. Tuanze upya.
Unajua unanichekesha sana Loveness. Katika ukuaji wangu sijawahi kuona kimbulu au paka wa mtaani eti akamisi maisha ya kufugwa.
Kelvin, mimi paka?
Nafikiri nimekuchagulia jina zuri sana. Na hiyo kwa sababu sina kinyongo tena na wewe. Laiti kama ningekuwa na vinyongo vile vya zamani ningekutafutia jina baya zaidi ya hilo.
Sawa, una haki ya kuongea yote. Si unajua nakupenda ndio maana unafanya hivyo.
Okay, nimesikia ulichoniambia. So, ni hilo jambo pekee ndio lilofanya uniite hapa?
Hapana.
Sasa mbona mimi sikuelewi? Yaani tunapoteza muda ujue, alafu mimi na vitu vingi vya kufanya. Hem, nenda straight yani kwenye point, ni ipi yani uliofanya uniite hapa?
Kelvin, najua unanielewa. Macho yangu yanatosha kukuelezea ambacho nimekuitia.
Macho yako mimi nayajua ndio, na nishayasoma kwamba ni muongo, mragai, mdanganyifu. Ni shetani ambao hupaswi kupewa nafasi.
Kelvin, usiniambie hivyo.
Nikwambie vipi?
Kwani mimi ndo binadamu wa kwanza kukosea?
Sio wa kwanza.
Ungenipa nafasi hata unisikilize basi.
Okay, nimekusikiliza na nimekuelewa. Lakini nikwambie kitu kimoja kwamba yale yaliyopita yote nimeshasamehe. Nimekusamehe kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Tumemaliza.
Umenisamehe then tunaanza upya, si ndio?
Tunaanza upya nini tena?
Mimi siwezi bila wewe.
Uliwezaje bila mimi mwanzoni kabla hujakutana na mimi?
Nilikuwa sijakutana na wewe.
Ah, okay fine. Nikwambie tu kitu kimoja, kwa sasa mimi nina mke, nimeoa. Lakini hata kama ningekuwa sina mke, nisingeweza kurudiana na shetani kama wewe. Ni mjinga pekee anaweza kufanya maamuzi ya kipumbavu kama hayo. Kwangu mimi siwezi. Nilikuwa mjinga mara ya kwanza, sio kwa mara ya pili. Tafadhali naomba ukae mbali na maisha yangu. Na nikwambie tu kitu. Ungeacha kumsumbua Brown, mwache afanye maisha yake. Brown ni rafiki yangu mimi na anakujua vizuri. Kamwe hawezi kukubali kuniingiza shimoni. Sijui unaelewa?
Mimi siwezi kuacha kukusumbua Kelvin, labda uniue.
Wewe sikiza nikwambie kitu kimoja. Sikiliza. Tena sikiliza kwa umakini. Sawa? Mimi sio mwanaume wa type yako wewe. Mwanaume wa type yako wewe ni yule mzee nilokukuta naye kule.
Sijui unanielewa? Hivi kwani ulifikiria nini labda? Hivi unajua yani nikikutafakari afu nikikutazama haufanani kabisa na vitu unavyovifanya.
Kelvin, mimi sitaki kujua kuhusu hayo ya nyuma yaliyopita. Mimi ninachojua nakupenda na nakuhitaji.
Unasema?
Nakupenda.
Wewe unaweza kumpenda mtu wewe? Shetani. Tangu lini akampenda binadamu? Kwa staajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na leo ndo nayaona.
Hivi Kelvin, mbona unanifanya kama toi kwako?
Nafikiri tumemaliza. Muda wangu uniruhusu kuendelea kubaki hapa.
Kelvin.
Alafu nimesahau kukuambia kitu. Nakuomba iwe mwanzo na mwisho kuja ofisini kwangu. Unanijua vizuri. Iwe mwanzo na mwisho kuja ofisini kwangu.
Mimi siwezi kuacha kuja.
Sasa kama una kitu unanitafuta, for this time utakipata.
Wewe ni uwe basi.
For this time utakipata. Nakwambia, nimekuambia kiustaarabu. Ila kama ukijifanya bichwa lako hilo limejaa maji uelewi kitu, nitakuonesha sura yangu halisi mimi ni ipi, pumbavu. Wewe unajifanya chizi wewe, mimi chizi zaidi yako.
I love you.
Aha. Vipi? Unaonaje? Umeenjoy au turudie?
Yaani nikikutazama usoni na jinsi nilivyokuwa nakufikiria ni vitu vinne tofauti. Yaani mtu akikuangalia hivi, yani anakuchukulia kama vile boya boya, mjinga mjinga. Kipenzi, nisiwe mchoyo wa fadhila kwako. Nikwambie tu ukweli wa moyo wangu. Umeniweza. Umeniweza sana kipenzi changu. Kiukweli umeumaliza mwendo.
Utani mwingi sana, lakini kiukweli hata mimi nimeenjoy sana. Sasa kula nyama nyamaza. Unako kanitangazia huko mtaa mzima. Afu Brown, kuna kitu nimekumbuka hapa. Loveness, si unamkumbuka yule rafiki yangu?
Loveness mimi namjua.
Ya, sasa alinifuata akaniomba ushauri kwamba anataka awe na mahusiano ya kimapenzi na Kelvin. Kwa hiyo ameenda kwa mganga, mganga akamwambia aende kwa Kelvin apate mbegu zake, na hivi tunavyoongea hapa sasa hivi Loveness yuko na Kelvin. Nimeona tu nikwambie kwa sababu naona kama vile rafiki yangu amefanya dhambi kubwa. Mimi ilikuwa inanitesa kiukweli.
Kendi, kumbe muda wote ulikuwa unanificha, si ndio? Kwa unafanya upumbavu kwa rafiki yangu na unafanya upumbavu kwa bosi wako, si ndio?
Brown, na mimi ndio maana roho imenisuta, nimeona tu nikwambie. Najua tulifanya makosa kiukweli. Okay. Brown. Brown. Sasa mbona unaondoka bila kuaga jamani? Nimekosea kukuambia.